Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Awali ya yote namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu washiriki, nichukue fursa hii vile vile kuwashukuru nyote kwa kuweza kutenga muda wenu kuhudhuria mazungumzo yetu haya ya jioni hii. Napenda kuwakaribisha kwa maamkuzi ya Kiislamu, maamkuzi ya watu wa peponi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi mzungumzaji wenu ni Khalfan Abdallah, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika hili la masala ya ushauri Abrar Consult, ambayo tunajihusisha na masala ya ushauri wa masala ya kifedha, masala ya biashara halali, masala ya uongozi na management, elimu ya fedha, masala ya utalii wa misingi ya halali na kadhalika na kadhalika.
Wa
Ni na furaha sana leo hii kuja au kuandaa mazungumzo haya ya umuhimu wa haji, kwa sababu tunaona sisi haji ni moja katika nguzo za Uislamu ambazo watu wamezipuuzia, wameiweka nyuma kwa visingizio mbalimbali, na hivyo iko haja ya kukumbushana umuhimu wake na vile vile kukumbushana ya kwamba ukishajua umuhimu huo, namna gani ya kufanya ili kufikia hili lengo la uwezo. Maana wengi tumeegemea katika sababu hiyo ya kwamba sina uwezo, sina uwezo. Kwa hivyo tutajaribu changia mada hizi mbili, umuhimu wa haji ambayo mada hiyo itazungumzwa na shekhe wetu Dr. Bilal Juma, tatuwasilishia mada hiyo, kisha na mimi nitachangia juu ya namna ya kufikia lengo la uwezo biidhnillahi taala. Kwa hivyo kwa mara nyingine tena niwakaribishe, na tutakuwa na utaratibu ufuatao. Baada ya mimi kutambulisha shirika yetu hii na mimi mwenyewe nitamkaribisha Sheikh Bilal, atajitambulisha, alafu ataanza mada yake kwa dakika 20 hivi. Baada ya mada yake na mimi nitarudi kuchangia sehemu ya pili ya mada hii ambayo namna ya kufikia lengo la uwezo, na inshallah taala nakusudia labda ndani ya dakika 10, alafu tutafungua majadiliano juu ya mada hii na pengine nini kila mmoja wetu anatakiwa atoke nacho katika mazungumzo yetu haya leo. Unaweza ukajiuliza inakuwaje Abrar Consult, taasisi inahusika na masuala ya ushauri wa fedha na nini, kuzungumza kuandaa mada kama hizi za haji? Jawabu ni moja au mawili. La kwanza, haji inahusiana na masuala ya fedha. Ili uweze kwenda haji lazima uwe umejipanga kifedha, na sisi ni washauri wa masuala ya kifedha, na katika ushauri wa masuala ya kifedha sisi huwa mara nyingi tunamwambia Muislamu aweke lengo katika financial goals za Muislamu ni kuwa na lengo la kutimiza ibada hii ya hija, hata kama itakuchukua miaka 20, lakini lengo liweko na njia asbab zichukuliwe, ambazo leo inshallah taala tutabainisha baadhi ya asbabu ambazo yapasa Muislamu azichukue katika kutaka kufikia lengo hili. Kwa hivyo ni lengo la linafungamana na ibada ya kiroho, lakini na inahitajika matumizi, inahitajika fedha vile vile kuweza kulikamilisha jambo hilo. Kwa hivyo kwa umuhimu huo kwamba ni ibada ruhia na malia, tunaona tuna wajibu na sisi kutoa mchango huu wa kuweza kukumbushana na kupeana mawili matatu katika jambo hili. Ndugu washiriki, bila kupoteza muda sasa nimkaribishe shekhe wetu Dr. Bilal Juma aweze kujitambulisha kidogo na vile vile aweze kuingia katika mada. Karibu sana Daktari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana Sheikh Alfani kwa kuitisha platform hii.
Wa alaikum assalam.
Kwa jina naitwa Dr. Sheikh Bilali Juma Majuba, ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Uislamu cha Morogoro, lakini pia ni amid wa kitivo cha masomo ya Uislamu na maarifa ya Uislamu hapo Chuo Kikuu cha Uislamu Morogoro, lakini pia ni mwendesha kipindi katika Radio na TV Imani. Na upande wangu hasa ambao nimebobea mimi ni masuala ya familia, na tunapozungumzia hija pia tunazungumzia pia familia. Mnapokuwa na familia strong iliyoshikamana vizuri, ni rahisi mkaenda hata kutekeleza ibada hija na mkaweka malengo. Lakini kama familia ambayo isiyoshikana, sio rahisi kutengeneza malengo ya pamoja ambayo mnaweza mkajiandaa na mkaenda kuhiji. Baada ya kujitambulisha huko, labda mimi niingie katika madangu moja kwa moja. Hija na umuhimu wake. Tunapozungumzia hija kilugha ni kukusudia au kutembelea au kuja. Tunaweza sema kasartu walidaini, nimekusudia wazazi kwamba nataka nikahiji kwa wazazi. Lakini kisheria tunapozungumzia hija ni kuyakusudia maeneo matakatifu kwa ajili ya kufanya ibada maalum ndani ya muda maalum kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mujibu wa taarifa hii kwamba lengo la hija ni kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hija ina nafasi kubwa sana katika Uislamu, kwani inahesabika kama nguzo ya tano ya Uislamu, na hija yenyewe imejipambanua kuwa yenyewe ni shule kongwe kwa Waislamu inayofundisha utii na uchamungu. Hija kwa ukiangalia inafundisha vitu viwili zaidi: utii, uchamungu. Ukiangalia katika hija kisheria tunasema kuna ibada inaitwa maqulul maana wa ghair maqulul maana. Kuna ibada ambazo zinafahamika hekima zake na zingine hazifahamiki hekima zake. Sasa katika hija unaambiwa uzunguka Alkaaba mara saba. Kwa nini uende Safa na Marwa mara saba? Kwa nini uswala rakaa mbili nyuma ya makamu Ibrahim? Kwa nini uende Mina siku ya mwezi 8? Kwa nini uende Arafa siku ya mwezi 9? Kwa nini ulale Muzdalifa siku ya mwezi 9? Kwa nini alafu mwezi 10, 11, 12 unapiga tunaita jamarati shetani? Kwa nini unapiga hela mawe? Kuna faida gani usipopiga na kupiga? Utakuta ni ibada inakuongoza kwanza utii, unajenga kutii. Ndio maana utakuta katika majeshi yananyoka kwa sababu kitu moja tu ni utii. Akisema kiongozi wao haujiwi. Sasa Uislamu ndio unafundisha sisi kutii, na moja ya mambo ambayo yanatuathiri kama jamii ni kukosekana utii, utiifu kwa viongozi, utiifu kwa katika ngazi ya familia, utiifu katika ngazi ya taasisi. Sasa hija inakuja kutujengea sisi nguvu ya utiifu, mazoea ya kutii. Na jambo la pili ni ucha Mungu, kwamba yale unafanya yote, mtu unachukua mali zako zote unaenda kule Maka, unakaa muda unakaa, alafu unarudi zile pesa yote imeisha. Unachotafuta nini pale? Ni radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wewe mwenyewe kujifanya kuwa mcha Mungu. Kwa hiyo hija ni shule kongwe tena kwa Waislamu, inayolenga na inayojenga na inafundisha utii na ucha Mungu. Na haya yote ya kutii amri ya Mwenyezi Mungu na amri ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ukiweza kutii maamrisho ya Mwenyezi Mungu katika hija, ukiweza kutii mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hija, na Mtume mwenyewe asema khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu mimi namna kufanya hija. Tunatarajia ukiwa katika maeneo mengine, unapopewa maagizo na kiongozi wako, imamu wa msikiti, shekha wako, baba yako, mama yako, mme wako, kuna kitu kinajengwa kwako pale, unaweza kuja kufanya kazi. Lakini hija kama inavyotoa mafunzo kwa umma wetu, pia hija inatoa mafunzo ya kushirikiana na umoja na kusaidiana. Sasa umuhimu wa hija, hii sheria hija ina umuhimu gani kwetu sisi? Sheria hija ni muhimu sana katika jamii yetu. Ni sheria inakuwa kama elimu kwa Waislamu, juu ya kujikomboa na matamanio ya nafsi na kuathiriwa na ulimwengu na mitego yake. Kwa hija inakuja umuhimu wake kwamba inakuja kukukomboa wewe mwanadamu na matamanio ya nafsi na kuathiriwa na ulimwengu wa mitego. Katika ulimwengu kuna mitego mingi sana, tumewekewa mitego. Hija ile inaanza kunasua mwanadamu. Tumeumbwa kupenda mali. Unapenda, mtu anapenda mali zake au anaziangalia, lakini hija inakuja kuambia hapana, nenda kahiji, unatoa ile mali yako mwenyewe, imekunasua katika mtego huo. Hija inakuamrisha wewe, inakujenga na ile matamanio nafsi. Nafsi inakuamrisha fanya hivi, fanya hivi, lakini unapoenda hija kule, ulikuwa na mke wako halali, unaambiwa usikutana naye. Ulikuwa na mafuta yako, asema usijipake. Ulikuwa na nguo zako, suti, kanzu, unamwambia hapana, uvae shuka mbili. Yaani inakutoa katika matamanio ya nafsi uje katika namna ya njia ya Allah, uwe ni mtu wa Allah. Lakini pia sheria hija ni sheria inatoka kwa Allah na ni kielelezo cha rehma na hamu ya kuimarisha uhusiano wao na muumba wao. Hija imekuja kwetu sisi, ni rehma kwetu sisi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haikuja hivi vitu, Allah ametuhurumia, ametuletea rehma. Mtu unapoenda hija ujue ni rehma Mwenyezi Mungu, anakupa hamu ya kuimarisha mahusiano yako wewe na Allah. Kule hakuna mtu anaenda hija ila wachache sana. Akienda hija kule anarudi ni mwingine. Mimi nimekutana hija na watu ambao Tanzania kwamba tuko vile, lakini akienda kule amekuwa ni mwingine kabisa. Sasa ile hija, sheria ile inakwenda kukutengeneza wewe, ukirudi uwe mwingine. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sema atakayehiji na kufanya fujo yote na kufanya puuzi yote anarejea kama siku ile aliyozaliwa na mama yake. Kwa maana hija ishakutengeneza wewe, umefutiwa madhambi yako, umekuwa ni mwingine. Hii ni rehma ya Allah kwa waja wake. Allah anapenda waja wake tu wasafi, hapendi waja wake wao wachafu. Sasa hii rehma wataipataje? Mtu tumekaa katika miji yetu, tumefanya maasi makubwa, madhambi makubwa, tumeshindwa kujionea namna ya kuwasaidia watu, lakini ukienda kule hija, Allah ametuhurumia. Ukienda tu kule wewe unasamehewa madhambi yako, unakuwa ni mtu mwingine. Hii ni rehma kubwa sana. Sasa hii inaonyesha kwamba hili jambo ni jambo kubwa na ni muhimu sana. Hija pia ni fursa ya kufahamiana na Waislamu kutoka nchi mbalimbali duniani, mnakutana na watu mbalimbali. Sema kweli mimi mwenyewe nilipokuwa hija kwamba ile hija ni manufaa, ina muhimu. Wakati nilikutana na mtu nikiwa mwaka wa mwisho wa digrii yangu, nikakutana na mtu katika hija, tukaongea nao, yule mtu akaniambia unamaliza lini mwaka huu? Unaendelea masters? Nikamwambia siwezi kuendelea, sina uwezo. Lakini akasema hapana, unaweza kuendelea bado kijana mdogo. Kwa hiyo alinisaidia, akasema kuja nyumbani tuwasiliane, na kweli yule mtu alinisaidia mpaka nikamaliza master yangu, na alinisaidia sana. Sasa yule mtu namjulia hapo ni hija. Kwa hiyo hija pia kuna fursa ya kujuana. Si wengine tumekutana na watu wa nchi mbalimbali, tumetengana urafiki, mahusiano mazuri kupitia hija. Kwa hiyo yote haya ni muhimu hija. Pia hija ina umuhimu mkubwa kwetu sisi, kwa sababu hija inatupa fursa ya kuchukua mazingatio na kutafakari maana na madhumuni ya maisha na kujiuliza maswali anuwai juu ya roho na akili. Maswali na anuwai ya kiroho na akili. Yapo maswali utajiuliza kule hija mwenyewe ambayo ni ya kiroho, yapo ya kiakili. Angalia ile hija, unapoangalia hija kwa jumla wake, ukiangalia ile Alkaaba, nani alijenga? Utakuta ni Ibrahim na mwanao Ismail. Ukienda Swafa na Marwa, ukisoma historia yake, historia yake ni Hajar na mwanawe Ismail. Huyu Hajar alikujaje kujaje hapa? Huyu alikuwa ni mke wa mtu, lakini mmewe alimwacha pale jangwani kwa amri ya Mwenyezi Mungu na akakubali. Alimuuliza mume wake tu, ni Mwenyezi Mungu kakuamrisha uniache hapa? Ibrahim akasema ndiyo. Akasema idhan la yudayyi'ana Allah, kama ni hivyo Allah hawezi kututupa. Kwa hiyo sasa huyu ni mwanamke wa jinsia jasiri kiasi gani?
Kwa sababu unapozungumzia pale Maka kabla ya huko zamani, kwa kabla hivi sasa, ilikuwa ni jangwa, halina mimea, hakuna watu. Mwanamke kaasha pale kabaki, kwa sababu tu ni amri ya Mwenyezi Mungu imekuja, abaki pale. Ukiangalia historia ya kisima cha Zamzam ni yeye na mwanawe. Ukiangalia kule tunasema tunapiga shetani siku ya mwezi 10, mwezi 11, 12. Ukiangalia asili yake ni historia ya Nabii Allah Ibrahim, alienda kumchinja mwanawe kwa amri ya Allah, mwanawe pekee kampata uzeni, alafu inakuja amri ya kuchinja, kama anasema falamma balagha ma'ahu sa'ya, amefikia sasa kijana wakati wa kutoka na baba yake, afu ni Mwenyezi Mungu sasa anamwamsha sasa amchinje. Na Ibrahim alitii agizo la Mwenyezi Mungu. Tunarudi kule tumeanzia umuhimu wa hija, kwamba sisi natufundisha sana kutii. Ibrahim alitii agizo la Mwenyezi Mungu, kama mume wake Bi Hajar alitii agizo la mume wake na agizo la Mola wake kwamba baki pale Maka. Sasa haya ni maswali unaweza kujiuliza kiakili na kiroho. Kwa nini Ibrahimu aliamua kumchinja mwanawe, mwanao mpendwa, mnao huyo huyo? Ni kwa sababu ya kutekeleza maagizo ya Allah. Je, mimi katika maisha yangu naishi kila siku, hakuna maagizo ya Allah, hakuna maagizo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nayatekeleza kwa kiasi gani? Kwa ufanisi kiasi gani? Lakini pia hapo maswali ya kiakili, ukiangalia ile Maka ilivyo ni jangwa, lakini kuna vyakula vingi, alafu watu wanakusanyika pale, wanakula kila mwaka na wanakuondoka. Yako maswali takujiuliza kwamba hii dini hii ni dini pekee ambayo inaweza kuwakusanya watu ulimwengu mzima kwa muda mmoja. Kiakili unaangalia hii inakushika dini ya kweli, hata si kiroho. Ukifika pale Maka, safu zilivyopangwa kwa mduara, ikikimia swala, safu zote zimenyoka za mduara, na watu wanaenda pale wamesimama, wamenyoka. Wakati kwenye mambo yetu ya kawaida tukiamua kuwapanga watu tunatumia muda mrefu, lakini swala ndani ya ikama ambayo ni dakika moja tu, msikiti mzima umejipanga na umati wote umejipanga. Nani kawapanga? Yako maswali ya kiakili ya kujiuliza katika hija hapa. Pia hija, umuhimu wake hija pia ni kipengele muhimu sana cha kuunganisha maadili ya Kiislamu katika mioyo ya Uislamu. Unakutana na Waislamu wenzako pale, mioyo yenu imeungana, wote mmekuja kwa ajili ya Allah tu, ucha Mungu wenu pale. Allah mwenyewe sema la yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum, zile nyama mnaochinja na mambo yanafanya kule hija haifiki Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kinachomhusu yeye ni ucha Mungu wenu tu, kuangalia ucha Mungu wenu. Waja wangu wamenisikia, wametii. Sasa kwa hiyo umuhimu wa hija sisi inakwenda kutufundisha kipengele cha kuunganisha maadili ya Kiislamu katika mioyo ya Uislamu. Maadili hayo nini? Ni umoja, ushirikiano, kuhurumiana, kujaliana. Sasa ukiwa mlivyo pale hija, ukifika pale hija mko tofauti, mataifa tofauti. Hakuna mtu asema wewe madhehebu yako ni madhehebu gani, hakuna mtu anauza kabila gani pale. Sasa wote wamekuja pale Uislamu, kana kwamba Uislamu nataka hata tukitoka pale tukirudi nyumbani, ile mambo ya madhehebu na misimamo ya makundi yetu tuache. Sisi tunaunganishwa na Uislamu, zile manhaji inatuunganisha kwenye manhaji ya Uislamu. Ukirudi hapa mpiganie Uislamu kwa pamoja, na sio kupigania misimamo yenu na sio kupigania taasisi zenu, mpiganie Uislamu. Kama mlivyoenda kula Maka, mmeenda kwa sababu ya Uislamu, mmeunganishwa na Uislamu. Watu wote mnaswali kibla kimoja, imamu mmoja, pamoja na kwamba kila mmoja ana mlengo wake katika kufahamu dini, ana mlengo wake katika fahamu ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapo wanaamini mambo haya, wengine waamini haya, lakini hija inakusanya pamoja na kuonyesha maadili ya Uislamu ni kuungana, kuheshimiana, kujaliana. Kwa hiyo hii yote inaonyesha umuhimu wa hija. Pia hija inachukuliwa kama sehemu muhimu ya kufikia umoja wa Kiislamu katika ngazi za kimataifa. Sasa hapa ni mataifa mbalimbali watu wamekutana, lakini pia hija inazingatiwa kama nyenzo na chombo cha kusafisha dhambi za waja wa Allah. Hija ni nyenzo na chombo cha kusafisha madhambi ya Allah. Kwa ile hadithi niliyosema kwamba Mtume anasema yule ambaye atahiji hija yake ambayo ni nzuri, anarejea kama siku ile aliyozaliwa. Ukitoka hija unakuja kuwa mpya. Kwa maana huu ni muhimu, unaenda kule unarudi kuja kuwa mpya katika nyumbani kwako. Pia hija ni nyenzo ya kutufunza namna kutakasa nafsi za waja wa Allah. Unaenda kule, mtu ulikuwa unazoea kuvaa nguo zako vizuri, lakini unaambiwa uvae shuka mbili kwa si wanaume, alafu unalala Mina porini, unaenda kushinda Arafa porini, unalala Muzdalifa. Maisha ya tabu, haiangaliwi na rais wa nani, lazima utaenda tu Arafa, utaenda Mina. Kwa maana hija inakufunza namna kutakasa nafsi, kwamba mimi sio chochote, mimi sio chochote, mwenye mamlaka kwangu mimi ni Allah. Lakini pia hija inazingatia kama nyenzo na chombo cha kujenga tabia na shakhsia ya mtu. Inajenga personality yako, ile personality yako kwamba wewe ni mja wa Allah, sio mja wa dunia, ni mja wa akhera, ni mja ambao unathamini akhera yako na sio dunia yako. Mazingira uliyoweza kuyakabiliana nayo pale yanakuongoza kwamba wewe ni mja wa akhera na sio mja wa dunia. Tunaomba Allah atuwafikishe kupata uwezo wa kwenda kuhiji, na wale ambao wataenda makuu, Allah ajalie hiji zao ziwe na hajan mabruran wa sayan mashkuran, wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Sheikh Bilal kwa kutufungulia mada hiyo na kwa kuijadili katika nukta mbalimbali, na kushukuru sana kwa hilo. Bila shaka tutakapokuja kwenye kipindi cha majadiliano na kadhalika, tutapanua zaidi nukta hizi ambazo umezitaja na nyinginezo. Kwa upande wangu, ndugu washiriki, kama mnavyofahamu, nguzo hii ya hija Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyofaradhishwa kwa kupitia hadithi mbalimbali. Mojawapo katika hadithi hiyo ni bunya al-Islam ala khams, kisha Mtume sallam akasema juu ya hajjul baiti man istataa ilayhi sabila, kwamba imefaradhishwa kwetu ibada hii ya hija kwa yule mwenye uwezo. Kwa hivyo ibada hii imefungamana na pamoja na masharti mengine ni swala la uwezo, kwamba yule ambaye anawajibikiwa na ibada hii ni yule ambaye anao uwezo wa kumudu gharama za safari yake. Sasa swala la haji kwa kuwa linafungamana na masala ya uwezo wa kifedha, uwezo wa kiakili, uwezo wa kimwili, yanaingia mambo mbalimbali katika kadhia ya uwezo. Wako watu wanao uwezo wa mali lakini hawana uwezo wa kimwili, watu wazima na kadhalika, wanakuwa bado wanakuwa ni katika kundi la watu ambao hawana uwezo, lakini anaweza kuhijiwa na mtu mwingine kwa kutumia mali yake. Ama wale ambao hawana uwezo wa kiakili na kadhalika, hawa wengine wanakuwa sheria inakuwa maadhiratan, inakuwa ni excused, hawawajibiki juu ya kutimiza ibada kama hii. Lakini kwa mtu mwenye uwezo anawajibikiwa na ni Muislamu, anawajibikiwa kwenda kuitimiza ibada hii. Sasa kwa nini katika nchi zetu hizi tumekuwa na mwitiko dogo sana wa watu kwenda kuhiji? Sababu ni nyingi, lakini moja wapo ni bado tujafahamu umuhimu wa ibada ya hija. Tunaona ni kama pengine ni upotevu wa rasilimali baina ya mimi kujenga nyumba au kusevu kuweka akiba nijenge nyumba yangu au nifungue biashara yangu. Anaona hilo ni muhimu zaidi kuliko kufikiria kuweka akiba au kufanya mikakati yake mingine aweze kutimiza jambo hili.
Ni kwamba hatujafahamu yakinan. Tunafahamu kwamba ni nguzo, lakini hatujafahamu yakinan ndani ndani kabisa juu ya umuhimu wa Muislamu kutimiza nguzo hii japo mara moja katika umri wake. Hiyo ni sababu moja kubwa, na sababu nyingine ndio zinakuja masala ya uwezo. Lakini kwa kweli ukitazama kwa undani ndani sana, unaweza kuona si kwamba Watanzania asilimia yao kubwa kwamba wote hawa hawana uwezo, ndio maana tunapata mahujaji chini ya 3,000 au chini ya 4,000 au 5,000 na kadhalika. Tunao watu wanaweza kumudu hii swala la uwezo, lakini hawajakuwa na yakini ya sawasawa juu ya fadhila zake na umuhimu wake na kadhalika. Imeelezwa hapa masala ya umuhimu na kadhalika, na tutarudi kuelezea zaidi insha Allah. Mimi naomba nijikite katika namna ya kufikia lengo la uwezo. Nguzo hii inataka mali, inataka fedha, rasilimali fedha na gharama za uhakika kabisa ambazo haji yoyote lazima ajiandae nazo. Masala kama ni ya usafiri wa ndege, kama itakuwa ni usafiri wa majahazi kama wenzetu kutoka maeneo ya India na maeneo mengine tunaona wanakwenda, wengine kutoka Sudan wanakwenda kwa kutumia majahazi na nini. Ala kulli hal, kunahitajika fedha kwa ajili ya usafiri, kunahitajika fedha kwa ajili ya malazi, kunahitajika fedha kwa ajili ya masala ya uchinjaji, kwa ajili ya vazi lenyewe la ihramu, kwa ajili ya kuja kunyoa, kwa ajili ya chakula chako na kadhalika. Kwa hivyo kila nukta katika ibada hii inahusisha matumizi ya rasilimali fedha. Hivyo basi ni muhimu sasa tujiulize na tutafakari, ikiwa fedha inahitajika, kuna namna gani ya kufikia lengo la kuwa na fedha ambayo itakuwezesha kwenda kwa hiji. Sasa jambo la kwanza ni kwamba Muislamu baada ya kutambua umuhimu wa hija, la kwanza analotakiwa kuwa nalo ni kutia nia na kuazimia. Atie nia ya dhati ya kuazimia ya kwamba katika uhai wake atakaojaliwa na Mwenyezi Mungu atimize nguzo hii kwa kufanya yafuatayo. Na hapa ndo tunazibainisha namna za kuweza kufikia lengo hili kwa kufanya yafuatayo. Na kwanza ni kutafuta kipato cha halali, kasbul halal. Sahaba mmoja Ghafari radhiallahu anhu anasema ya kwamba katika mambo anayoyaona au aliyoyaona muhimu katika maisha haya ya ulimwengu, alisema ni mambo mawili, kwamba ishi duniani hapo ukiwa na malengo mawili. Akasema la kwanza ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hizi ibada tu sharia, kuswali, kufunga na nini na kuhiji na nini. Lakini la pili akasema kasbul halal, kwenda mbio kutafuta chumo lililokuwa safi la halali. Sasa njia ya kuchuma chumo la halali ni njia kuu mbili. Ziko njia nyingine tatu, nne, tano, lakini kubwa ni mbili kwa mimi na wewe. Nyingine zinaweza zikafunguka hapa na pale na tutazitaja, lakini kubwa ni mbili, zile ambazo wewe unaweza ukaziwekea mkakati. Ya kwanza ni ajira, kwamba utajielimisha uwe na sifa zinazohitajika ili kuajiriwa, ili uweze kupata kipato. La pili ni biashara, na hii biashara inaweza mtaji wake ukatokana na ndugu, jamaa, kama tunavyoona takwimu za Tanzania na nchi nyinginezo. Watu wengi wanaokwenda kwenye kujiajiri kama hawakupitia katika kuwa waliajiriwa kipindi fulani wakaweza kukusanya au kuweka akiba ambayo zikawasaidia kuanzisha biashara, huwa wanapata vyanzo vyao vya mtaji huwa ni ndugu, rafiki na wengineo. Sasa Kutafuta kipato, ima iwe kwa kuwa na asbabu zile za kufanya uajirike au kuwa na asbabu za kuweza kuanzisha biashara ambayo ni ya halali, ambayo itaweza kukufanya upate fedha, ambayo fedha hii kwa kuwa ulishakuwa na nia, ulishaazimia ya kwamba mimi lengo moja katika malengo ambayo Muislamu atakiwa awe nayo katika harakati za kutafuta chumo la halali, na hili napenda sana kusema ninapokuwa nazungumzia masala ya financial goals, Muislamu anatakiwa awe na malengo ya kifedha. Moja ya reason ya why awe na malengo ya kifedha ni kutimiza ibada ya hija, kutimiza ibada ya zaka. Upenda kuambia Waislamu ya kwamba haya mambo hutaki kuyaacha katika sadfa, yani yatatokea tu hivi. Haiwezi kutokea tu hivi hivi bila ya kuwa na mipango ya kuja kuwa na mali itakayokuwezesha kutoa zaka, bila ya kuwa na mipango ambayo itakuwezesha kutimiza ibada ya hija. Lazima ujipange, kama ambavyo huwa tunapanga kwenye mambo ya ujenzi, tunapanga kwenye masala ya ndoa, tunapanga kwenye masala ya hiki na kile. Mambo mengi huwa tunayapanga sisi, mambo ya kwenda kusoma shahada ya pili, nini, watu wanapanga, lakini wanasahau kupanga juu ya kuwa na kigezo cha kuja kutoa zaka, wanashindwa kupanga kuja kufikia ibada ya hija na kadhalika. Sasa hili halifanyiki isipokuwa kwa hila za shaitani ambaye anatufanya tusione yale yaliyokuwa muhimu zaidi katika maisha yetu, na katika hayo kwa kweli ni ibada ya hija. Sasa kwa nini uchume kipato? Moja katika sababu ambayo itakufanya uamke asubuhi ukiwa na nguvu na hamasa ni kwamba nakwenda kutafuta kipato, nakwenda kufanya kazi hizi ili niweze kupata kipato kitakachoniwezesha kutimiza ibada ya hija, na kwenda spidi na biashara hii ili niweze kufikia nisabu ya zaka na mimi niwe katika watoaji zaka na vile vile niweze kwenda hija. Muislamu akiamka na sababu hizi mbili kwa kweli atakapokwenda katika duka lake kwa nia yake ilivyokuwa safi namna hii, anakuwa pia fi sabilillah, yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu, kama ilivyokuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba yule anayetoka kwa ajili ya kutafuta riziki ili awalishe familia yake, watoto wake na nini, fahuwa fi sabilillah. Na yule ambaye vile vile anatoka kwa ajili ya kutafuta riziki awatazame wazee wake, fahuwa fi sabilillah. Na yule ambaye anatoka kwa ajili ya kutaka kupata cha kumtosheleza yeye aepukane na kuomba omba watu, fahuwa fi sabilillah. Ama yule ambaye anatoka kwa ajili ya kutaka kuchuma ili awe tajiri aonekane mbele za watu, sio ubaya kuwa tajiri, lakini lengo nyuma ya utajiri ni sifa na ufahari na kujionyesha. Mtume akasema huyo huwa fi sabili shaitan, katika njia ya shaitani. Kwa hivyo ukiwa na lengo hili zuri, naamka utafuta kipato, nina malengo haya, uko katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nyenzo ya kwanza kwa wale ambao hawana ajira, watafute sababu za kuajiriwa na waichukulie kutafuta ajira. Kama unazo asbabu zile, yani una qualification, una ujuzi fulani fulani, wajue ya kwamba kutafuta ajira ni ajira. Yani kutafuta ajira yenyewe ni ajira, yani wewe ujue wewe ushajiajiri katika kuitafuta hiyo ajira, na hilo ni jambo muhimu sana. Na yule katika aliyeingia katika biashara au mwenye wazo ya biashara, kutafuta namna ya kuhakikisha anapata mtaji na anafikia hilo lengo la kuwa na biashara hiyo, ajue pia ni kazi, aichukulie hiyo ni kazi, sio kwamba kitu kitatokea sadfa. Ni kitu kinachohitaji kufanya juhudi, kushauriana na watu, kueleza malengo yako kwa watu unaowaamini na kuona vipi rasilimali zinaweza zikaletwa pamoja ili kufikia lengo hili. Kwa hiyo ni njia ya kwanza ambayo ni ya msingi ya kwamba ni lazima utafute sababu ya kupata kipato. Njia ya pili, ukipata kipato lazima uweke akiba. Ikiwa unapata kipato alafu kipato kile unakitafuna au unakifanyia shughuli nyinginezo bila ya kuweka lengo hili la hija, Ni fedha ile itakwenda kwenye hayo mambo mengine. Kisevu kwa ajili ya kutaka, unataka kusoma masters, unataka kusoma degree, ni wazi fedha hiyo itakwenda huko. Ukisevu kwa sababu unataka sijui unataka kuanzisha hiki au kuanzisha kile, au unataka kujenga na kadhalika, ni wazi utaelekeza huko fedha hizo. Lakini nataka uweke lengo na save kwa sababu unataka kutimiza ibada ya hija. Okay. Nia hii peke yake ni maajura. Ukiwa na nia tu kama hii nzuri namna hii kwamba una save na unaweka fedha yako kando kila mwezi, au kama ni mfanya biashara kila unapoona mashallah nimepata faida mzuri, unaweka akiba kwa ajili ya jambo hili. Hiyo ni njia muhimu ya pili ambayo inshallah taala itakuwezesha kufikia lengo. Sasa katika kuweka akiba huwa tunasema unatakiwa uwe angalau kila mwaka unafuatilia kwamba gharama ya kwenda hija mwaka huu kiasi gani. Kwa mfano kama ni mwaka huu gharama ni 7,000 au 5,000 dola, dola 5,000, dola 7,000 au dola 8,000. Unajua kwamba hizo ni milioni takriban 10, 12, 13, 14, 15. Kwa hivyo ukishajua hiki ndio angalau kwa mwaka huu, na of course mwakani kwa mtiririko wa dola zinavyokwenda, thamani ya fedha Tanzania inavyoshuka, ni wazi itapanda kidogo, lakini at least unayo rough idea ya kwamba zitahitajika hapa milioni sio chini ya 10, 12, 13, 14, 15, 16. Sasa ukishajua hicho ndio kinachohitajika, hii inakusaidia kurudi sasa usevu kiasi gani kwa ajili ya kuweza kufikia lengo kama hili. Sasa tayib, watu wengi husema mishahara yenyewe midogo haitukidhi haja, alafu utaweza vipi kusevu? Ni kweli unaweza ukawa katika hali hiyo, lakini hiyo hali inachangiwa au itachangiwa zaidi na wewe kukubali tu kwamba ndo hali ndo hivyo, kwamba iwe wewe mshahara wako ubaki mdogo tu hivyo. Lazima uchukue mikakati ya kuangalia kitu gani unachoweza kufanya cha pili, cha tatu, hustle kwa biashara ya kando, kufanya kitu fulani, kufanya kitu fulani ili uongeze hayo mapato. Huwezi kuishi mwanadamu maisha yote unalalamikia mshahara wa laki kadhaa ambao unasema wote unakwenda na bado unakopa na hautoshi, alafu ukawa unatustaajabia sisi ambao tunazungumza juu ya swala la kuweka akiba, sema watu bwana, theory zaidi. Mtu unapata 500,000 unaweka vipi akiba? Ni kweli inaweza ikawa 500,000 huna kitu cha kuweka akiba kutokana na hali yako, lakini unasahau fakta moja ya kwamba unatakiwa uishi ndani ya uwezo wako au unatakiwa upanue vyanzo vya mapato yako. Sasa kama sasa hivi kilichopo kinakufanya uishi tu ukidhi mahitaji, ujue wewe umeisahau option ya pili ambayo unatakiwa upanue vyanzo vya mapato yako. Sasa strategy gani utatumia kupanua? Okay, Mwenyezi Mungu anatuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, tafuta ushauri wa kitu gani unaweza kufanya ili kuweza kuongeza vyanzo vya mapato yako. Kwa akiba ni kitu muhimu. Na alhamdulillah kwenye baadhi ya benki zetu za Kiislamu tunaona kuna akaunti maalumu za kuweka akiba kwa ajili ya kwenda kuhiji, na akaunti hizi zimepewa ahueni, hazina makato ya mwezi, ili wewe kule kusevu kwako isiwe fedha yako inapungua kwa namna fulani, ili uweze kufikia lengo la kuhiji. Kwa hivyo dirisha la kuweka akiba kwenye benki ya Kiislamu ni muhimu sana, kwa sababu wakati mwingine unaweka akiba ikawa imekaa kwenye sanduku mahala ambapo unaweza ukaifikia, unaweza ukapatwa na tamaa fulani au ukatokea tatizo fulani ukaigusa hiyo pesa. Itie benki, katika benki za Kiislamu, haji account, benki za Kiislamu ikae mbali kabisa na wewe, na mshahara tu ukiingia unajua 10% nataka iende kwenye saving account yangu, the rest ndio nitatumia. Na hiyo itakuwa ni moja katika njia nzuri. Njia ya pili ambayo ni muhimu kuambatana nayo ni kumwomba Mwenyezi Mungu dua akupe uwezo. Wama tashauna illa yasha Allah. Sisi ni dhaifu sana, viumbe wa Mwenyezi Mungu dhaifu sana, tunatamani mengi. Amlil insanu ma tamanna, hivi mwanadamu adhani atapata kile anachotamani? Sasa lililopo hapa ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu.
ambaye ni mmiliki wa mbingu na ardhi, ambaye ndiye mfalme na Al-Ghani, kwasi, kurudi kwake kumwomba akufungulie katika fadhila zake. Unaonaje wewe kama unapokwenda ukishaingia msikitini, tunaingia tunasoma ile dua ambayo watu wengi tunasahau, waftah li abwaba rahmatik, na ukitoka unatakiwa useme Allahumma inni as'aluka min fadlik. Unaonaje ukawa unazungumza maneno hayo kila unapotoka msikitini ukiwa na dhamira ya kwamba Mwenyezi Mungu, mimi naomba katika fadhila zako kwa sababu nataka kuhiji. Ikawa ile dhamira ya ndani kabisa, sio tu uradi tu wa kawaida tu unatoka sunna, unatakiwa useme ni kweli sunna kusema asaluka min fadlik, lakini ndani ya dhamiri yako kama mtu anakuuliza bana, kwa nini unasema asaluka min fadlik, utaambia kwa sababu nataka katika fadhila hizo niweze kwenda kuhiji. Dua ndugu zangu, kitu muhimu sana. Mimi najua watu ambao wanakwenda kuhiji au wamewahi kwenda kuhiji katika umri wao, na ukimuuliza bwana, ulikuwa na nyenzo gani? Atakwambia hakuna nyenzo yoyote bwana, mimi nilikuwa naomba dua tu, namuomba Mungu anijalie kwenye umri wangu niende kuhiji. Basi Mungu akafungua njia zake, akaja wengine wanapata hizo tiketi zinakuja za wahisani, na wewe umo, unajikuta umo na wewe umeweza kupata na kuweza kutimiza ibada hii. Kwa hivyo dua silahatul mu'min, silaha muislam, dua. Dua inabadilisha qadar. Na wale ambao wanakaa na kusema mimi sijaandikiwa bwana, sijaandikiwa bwana. Mwenyezi Mungu amefungua mlango wewe kuandikiwa unalotaka katika ya kheri. Mlango gani? Dua. Muombe Mungu akuandikie, kwa kuwa hilo unalolitaka ni jambo la kheri, jambo zito kabisa. Kwa hiyo ni njia ya tatu ndugu zangu ya kuishika kweli kweli, hususan tunapokwenda katika huu msimu wa Dhulhijja. Yatakiwa kwa kweli kila siku inayopita katika masiku hayo 10 yenye fadhila, muombe sana Mwenyezi Mungu. Simama visimamo vya usiku, umlilie Mwenyezi Mungu akujalie katika umri wako uweze kufika mahala hapo, mahala patukufu kabisa. Kwa kuzingatia muda, inabidi niende haraka katika mambo mawili yaliyobaki. La nne, jambo la nne ni tujue ya kwamba vile vile, na hili ni jambo ambalo wakati mwingine tunaghafilika nalo sana katika nchi zetu huku, ni kwamba umuhimu wa hii hija mpaka imekuwa ya juzu katika Uislamu mtu kutoa zaka kumpa mtu akahiji katika kundi lile la wafi sabilillah. Katika wafi sabilillah wanachuoni wanazungumzia mujahidina, hii muttafaqun alayhi kwamba ni kwa ajili ya jeshi, kwa ajili ya mujahidina. Hii haina mjadala wote, lakini wanakubaliao wanazuoni wengine vile vile wanaoingiza katika kundi hili la fi sabilillah ni kumwezesha mtu ambaye hana uwezo kwenda kuhiji akahiji. Kwa fedha ya zaka, imagine, inaweza kutumika kwa ajili ya kumpatia mtu aende akahiji, na hii inaonyesha umuhimu wa hija kwa wale ambao hawana uwezo wasaidiwe hata kwa kupewa zaka waende wakahiji. Sasa wako watu wengine watasema sasa mtu hana hata pesa ya kula na nini aende akahiji bwana. Okay, hayo hizo rationalization zetu tutaweka pale na nini, lakini wewe hivi hujui ya kwamba katika kwenda kuhiji huwa kunafungua riziki. Laala kwa kwenda kuhiji huyu maskini huyu, dua atakazoomba huko atakapokuwa akirudi hapa Mungu atamfungulia. Laala atakapokuwa amekwenda kule kwa kufutiwa dhambi zake zile ambazo ndizo wakati mwingine zinatuzuia sisi kupata riziki bidhunubina, kwa sababu ya dhambi yetu. Akishafutiwa dhambi zake zile atafungukiwa na riziki. Sasa sisi tuna rationalize vitu fulani fulani, unasahau ya kwamba hii hija pia vile vile ni katika njia inayoweza kumfungulia mtu arzak, kumfungulia mtu kama tulivyoelezwa, utajuana na watu, utafahamia na watu, lakini dua utakazoziomba hapo Mungu anaweza akakujibu akakufungulia zaidi na zaidi. Kwa hivyo zaka pia inaweza ikatumika katika kufikia lengo la uwezo. Zaka inaweza kutumika katika kuwawezesha watu ambao hawana uwezo kuweza kwenda kuhiji. Na la mwisho, katika nchi zetu hizi tumepata bahati ya kwamba japokuwa kuna maneno ya ikhtilafu hapa na pale, ya kwamba waweza vile vile kukopa kwenye taasisi zetu za fedha za Kiislamu kwa ajili ya ibada ya hija. Okay, sasa inafanya kazi namna gani? Kwa mukhtasar sana ni kwamba mabenki haya ya Kiislamu yanashirikiana au yananunua huduma hii ya hija kutoka kwenye maagent hawa wanaopeleka watu hija. Kwa wanainunua ile huduma. Huduma bwana, hii ni kiasi gani? Wanainunua kwamba hii huduma bwana, sisi kwenda hija dola 7,000. Okay? Wao wanainunua ile huduma, alafu huduma hii wanaiuza kwa wateja wao. Okay? Kwa njia ya ijaratul manafi', ijara yenye kutoa huduma. Kwa hivyo wewe unapokwenda kwenye benki unaiajiri benki ikupeleke hija, lakini huna hela ya kulipa moja kwa moja, utalipa kidogo kidogo. Benki ikishaona umekizi vile vigezo vya kwamba unao ule uwezo wa saving, maana hii tunarudi kule kwenye saving, maana unaweza ukasave mwenyewe mpaka ukafikia lengo baada ya miaka 5, 10, 20, au njia ya pili ni kwamba kile ambacho ulikuwa usevu sasa kitakuwa ndo kinatumika kulipa benki taratibu taratibu, watakapokuwa wao ndio wamegharamikia gharama yote kukupeleka hija, alafu wewe unawalipa kidogo kidogo. Kwa hivyo huwa na wao wanaangalia hilo swala la uwezo. Hawezi kumpatia mtu ambaye hana kazi kabisa jambo hili au huduma hii, kwa maana unacho chanzo cha mapato. Tatizo lako tu ni kwamba huna milioni 12 au 16 za mara moja kwenda hija. Tunakusaidiaje sisi? Ni kwamba sasa sisi unatuajiri kukupeleka hija kwa gharama ya milioni 18, lakini na wao kwa kuwa wao ni benki, sio agent wa kupeleka watu hija, wao wataiajiri kampuni maalumu ambayo hiyo ndio kazi yake na kuilipa malipo yote kwa ajili yako wewe kuweza kwenda kutimiza ibada hiyo ya hija, na wewe utawalipa wao kidogo kidogo. Kwa hiyo ni katika njia ambayo vile vile imefunguka, lakini kama nilivyosema, wako wengine watasema hii hivi hii vile, lakini ni jaiz kwa baadhi yetu, baadhi ya maulama jua kwamba hiyo ni njia ipo, lakini hatusemi ya kwamba kwa kufunguliwa njia hiyo basi inamwajibikia kila Muislamu kwenda kuhiji. La, hii haipelekei kusema kwamba sasa kwa kuwa kuna njia ya kukopa basi sote tunawajibika twende tukakope. Hatuwajibiki wala hatulazimiki kwenda kukopa wala kuwajibika kwenda, lakini kwa yule ambaye anataka kuitangulizia nafsi yake kheri hii na kupata fadhila za hija, anaweza akachukua mlango huo ili kutimiza ibada ya hija. Ndugu zangu, naomba niishie hapo baada ya kubainisha hizi njia takriban 5, ili sasa tuweze kufungua kama kuna maswali au kuna ufafanuzi unatakiwa upatikane, ili tuweze kuongeza au kujibu kabla ya kuhitimisha. Kwa hiyo tutakuwa na dakika takriban 5 mpaka 10 tegemeana na washiriki watakavyokuwa wanashiriki katika mazungumzo yetu haya. Kutakuwa na maswali tutayajibu, ama kutakuwa na mchango tutaupokea, kama kutakuwa na nukta ya kuongezea vile vile katika haya ambayo tumeeleza. Nyinyi pia ni wajuzi, mnaweza mkatoa mchango vile vile katika ima umuhimu au katika lengo. Lakini nimalizie mimi kusema inamtosha Muislamu ambaye imani yake imeiva kutosheka na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba yule aliyekwenda kuhiji na hakufanya upuuzi na hakufanya mambo mabaya, basi anarudi kayauma waladatuhu ummu, anarudi akiwa amefutiwa dhambi zake kama siku aliozaliwa, alizaliwa na mama yake. Hebu leta picha hiyo, yani unarudi innocent kabisa, huna dhambi. Hii ni kheri kubwa kiasi gani? Ni uhakika wa kiasi gani ambao mtu anaweza akawa nao. Wewe ufanye istighfar kila siku 100 na nini utasamehewa, lakini una uhakika kiasi gani kwamba umesamehewa? Lakini ibada ya hija ukiambatana na vigezo vyake hivyo alivyotaja Mtume sallam, kuepuka mambo ya upuuzi na kuifanya inavyotakiwa kisheria, unarudi ka yauma waladatuhu ummu, kama na hakuna malipo. Sasa nasema hakuna malipo ya hija iliyokuwa sawasawa isipokuwa pepo. Sasa haya yote Yatushawishi na yatuhamasishe kuwa na lengo hili katika malengo yetu katika maisha haya mafupi ya dunia, na kushikamana na nyenzo hizi ambazo tumezieleza ili kujenga uwezo wa kufikia. Baada ya kusema hayo, sasa nirudi katika uwanja huu wa mchango wa maswali ili kuweza kuhitimisha kipindi chetu hiki cha leo. Lakini nichukue fursa hii kumshukuru Sheikh Bilal kwa kuwepo nasi katika mada hii. Sasa kama kuna jambo la kuongeza Sheikh Bilal, ahlan wa sahlan, lakini kwa sasa kama kuna mshiriki ana swali au ana mchango, unaweza ukaandika kwenye chat au unaweza tu uka unmute ukajitambulisha jina lako na ukatoa mchango wako. Karibu sana, karibuni sana. Sheikh Bilal, kama una jambo karibu, lakini pia washiriki kishamaliza kusema lolote Sheikh Bilal, mnaweza mkachangia. Sheikh Bilal, una lolote la kuongezea?
Hapana, tuwakaribishe washiriki na wenyewe waseme lolote.
Haya, tafadhali. Asante. Karibuni washiriki, kama kuna mtu ana lolote la kuchangia katika mada hii au kuuliza, basi huu sasa ni uwanja wenu. Karibuni sana. Kama kuna mahala hakujafahamika pia unaweza ukauliza ili kupata ufafanuzi zaidi.
Naam, mimi naomba kuuliza.
Karibu.
Naam, mimi naitwa Sultan Jafar, naishi Dar es Salaam.
Naam. Naam.
Mimi naomba kuuliza na maswali mawili.
Naam.
Swali la kwanza naulizia kuhusu haji ya kumfanyia mtu aliyefariki. Ni mzee lakini mpaka anafariki hakuwa na uwezo.
Naam.
Je, nauliza watoto ambaye amewaacha wana nafasi gani kumtimizia mzee wao ambaye ni marehemu tayari? Na swali la pili, naam.
Sawa, hilo la kwanza.
Naam, swali la pili katika uwezo wa kutafuta kipato, huyu mtu ambaye anafanya kazi tayari anayo sababu ya kupata kipato cha halali, anafanya kazi lakini kipato chake inabidi adundulize taratibu taratibu mpaka afikie uwezo wa kwenda haji. Lakini sasa huyu mtu hafanyi hivyo. Je, kuna indication kulingana na calculations za kipato na gharama za haji? Je, kuna yani tuseme tu kuna indication au kuna ushauri huyu mtu baada ya miaka fulani anatakiwa anahesabiwa tayari kishakuwa na uwezo na sheria hapo inaanza kumkalifu. Ama mtu wa aina hii sheria inampokeaje? Inamwachia tu yuko open, kwa sababu hata tukisema tukimcount miaka 5 katika hali yake hii hatoweza kufikisha, lakini pengine asakhiri after 15 years huenda akawa tayari amefikisha kipato, lakini yeye hafanyi hivyo, hajiwekei akiba. Sasa nilikuwa nauliza japo kwa msaada tu, kuna calculation fulani zinaweza zikafanyika kwa upande wa sheria zikamcount labda baada ya miaka 10, baada ya miaka 30, katika hali yake hii hii anatakiwa awe ashatimiza, ashaweka akiba na ashakwenda haji. Na maswali ni hayo tu, shukran.
Asante sana. Kama kuna mtu mwingine ana swali au ana maoni, tunaweza tukapokea kabla ya kurudi kuyajibu kwa pamoja. Kama kuna mwingine anataka kuchangia anakaribishwa. Kwenye chat hapa, benki gani na huduma ya haji account? Okay. Na haina makato. Okay, hili swali tutalijibu pia. Asante sana. Kama nilivyosema, unaweza pia kutuma swali katika chat eh? Kwa hiyo tunayo maswali manne mpaka sasa au matatu actually, matatu. Naam, tupate mawili alafu tuyajibu na pengine itakuwa na kuhitimisha kabisa. Okay, naona hakuna mwenye swali au mchango na kadhalika. Tayib. Basi sasa nirudi kwako Sheikh Bilal kwenye swali la kwanza la haji ya mtu mzee au ndugu aliyefariki na ikawa kuna watu wanataka labda kumfanyia jambo hilo. Karibu sana.
Asante sana Sheikh Khalfani. Katika hadithi iliyothibiti kutoka Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimsikia mtu akiwa anazunguka Alkaaba, akitufu Alkaaba au akiwa maeneo hija, yule mtu akawa anasema labbaika ni Shubruma, kwamba labbaika ni Shubra.
Sana.
Mtume akauliza Shubruma nani? Akamwambia ni ndugu yangu ambaye alifariki. Akamwambia wewe mwenyewe mshahiji? Asema hapana. Asema hiji kwanza wewe, kisha mhijie Shubruma. Kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu aliyefariki anaweza akahijiwa na ndugu yake karibu au na mtu mwingine, kwa sharti yule anaenda kumhijia mwingine au ameshahiji yeye mwenyewe. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda mbali zaidi pia akasema, hata kama mtu ni mtu mzima, lakini hija inahitaji uwezo pia wa nguvu. Pesa anayo lakini hawezi kwenda kwa afya yake ni mgogoro, pengine ni mlemavu au lakini ndio pressure na vitu vingine. Sheria inaruhusu pia kuhijiwa na mtu aliye mzima kwa sharti yule anaenda kumhijia mtu mwingine awe ameshafanya hija yake yeye mwenyewe. Shukran.
Asante sana, nafikiri umeeleweka vizuri kabisa. Nitakuja kwenye swali la pili la Sheikh Sultan, lakini ningependa kwenye swali jepesi kidogo zaidi. Hili lingine tutaliweka mwisho na tutajaribu kupitapita tu kifikra. Siwezi kusema kwamba tutakuwa na jibu la moja kwa moja. Kwa hivyo ndugu yetu hapa kwenye chat aliuliza juu ya benki gani hizo ambazo zina akaunti, zina benki gani ina huduma ya haji account. Benki kadhaa kwa mfano kuna Amana Bank ina akaunti ya hija, haina makato. Kuna CRDB wana akaunti ya hija haina makato, na najua vile vile PBZ pia wana akaunti ya hija haizina makato, makato ya mwezi yale hazina. Kwa hivyo hizo ndizo benki ambazo nazifahamu. Huenda vile vile na KCB Sahal wakawa nayo, lakini ni nataja tu hizi benki zote kwa ujumla zenye huduma hizi za Kiislamu. Unaweza ukauliza kwa uhakika zaidi, lakini najua kwa Amana na uhakika kwa kuwa nilihusika kuiweka, CRDB na uhakika, PBZ na uhakika, na nafikiri hata KCB wanaweza kuwa KCB Sahal wanaweza wakawa wanayo akaunti ya namna hiyo ambayo utafungua na unaweza kuweka akiba yako kidogo kidogo. Swali la je, huyu mtu ambaye haweki akiba, okay, ili kutimiza lengo hili, je, twaweza kusema kuna hesabu fulani ambapo hata sasa yule ambaye alikuwa haweki akiba na nini, baada ya miaka 10 au miaka ngapi, kutokana na hiyo hesabu kuweza kusema sasa, wewe bwana ulishawajibikiwa, lakini ulikuwa umezembea tu. Kwa kweli nafikiri katika sheria hiyo haitokuwa hata tukisema hayo mahesabu haitokuwa sababu ya ile taklifu ya kusema kwamba huyu sasa kakalifishwa, kwa sababu hata huo wakati ambao utasema utamwambia sasa wewe umekalifishwa, kama hana hiyo fedha, kama hana fedha, hana uwezo, atabaki kuwa hana uwezo. Lakini tunachoweza kusema hapa, na ndio maana tunaandaa darasa hili, kukumbushana ya kwamba unapopata hichi kipato ukumbuke ya kwamba kuna jambo muhimu katika maisha ambalo unatakiwa uliandalie, uliandae, fanye maandalizi juu yake. Sasa wewe unatumia tu, unafanya mambo mengine ya kuimarisha dunia yako hapa, unajenga tu, unasevu, unajenga nyumba ya kwanza, unajenga nyumba ya pili, nyumba ya tatu. Wakati wewe ni mtu ambaye kwa vigezo vya wazi tu, mtu mwenye nyumba mbili tatu hapa mjini kwa kweli, Tanzania yetu hii 3 4 5, huyu bado mtu anasema yeye hana uwezo. Unapata tabu, wewe una uwezo vipi? Una nyumba 3 4? Si uza moja. Uza nyumba moja. Ile nyumba ambayo wanakaa familia yako, hiyo ndo nyumba yako, hatuna kwambia ukaiuze. Lakini katika hizi nyumba nyingine unaweza ukauza kwa ajili ya kutimiza ibada hii, japokuwa kama tutakavyoona inaweza kuwa ni swala lenye maoni tofauti na mashehe na nini, ikawa sio lazima. Pengine kuna vigezo ambavyo inabidi vitazamwe vile vile. Huenda nyumba yako ya kukodisha ndio inayokupatia riziki yako na familia yako, kwa hivyo hatuwezi kukuambia okay, hiyo uiuze kwa sababu itakata milango yako na nini. Lakini kuna watu Wana manyumba kadhaa, watu wana maviwanja, wamewekeza kwenye maviwanja na nini, nakwambia ananunua maviwanja tu, fedha yake akiba yake anaweka kwenye maviwanja na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ni swali zuri lakini gumu, na labda linahitaji mashehe katika kulitazama na kutoa fatwa yake, lakini nachoweza kusema ni kwamba sisi tunamshauri mtu aweke akiba, aweke akiba ili kufikia lengo hili, na wako watu wengi tu ambao wanaweza ikawa kwa kweli kwa matumizi yao mabaya wanajikuta hawana akiba, lakini kwa matumizi yao mabaya na kukosa hiki kipaumbele wamekwenda kutumia fedha kwenye mambo kadha wa kadha.
Sheikh Alfani,
Kwa kweli ungesema fedha ile angeiweka akiba, ndani ya miaka 5 angekuwa tayari ana pesa kwenda kuhiji. Hakufanya hivyo. Umeona? Sasa naam, karibu.
Sheikh Alfani, hili swali bwana hili pia tulizungumzie kiuzoefu.
Naam.
Mimi niliwahi kutana na mtu mmoja hija, ni mkulima wa mihogo, kalima mihogo zaidi ya miaka 15, akawa ameweka zaidi ya miaka 20, anaweka pesa kidogo kidogo mpaka kaenda kuhiji. Kwa hiyo muhimu ni ile azima, kama nilivyosema mwanzo, ile nia kwamba anatarajia kwenda kuhiji, lakini pia nidhamu ya matumizi. Wanajamii wetu wengi hawana nidhamu ya matumizi, wanatumia bila ya kuwa na mipango. Mtu ananunua hiki kanunua hiki, lakini ile kusema kwamba naenda kuhiji bado. Nadhani tuchukue nidhamu ya watu wa Malaysia. Watu wa Malaysia kusema kweli wana nidhamu sana katika matumizi, na takriban kila familia, kila mfanyakazi anajiandaa kwenda kuhiji, na ile haji tabungu ya kwao watu wanawekeza. Mtu tangia anaanza kazi kama tunakata huko NSSF kule anakatwa pesa kwenda kuhiji. Kwa hiyo inafikia kipindi sasa, na baada ya mtu kawekeza pengine miaka 20, na sasa umeshafikia na uwezo kwenda kuhiji, nenda kahiji. Nadhani hata kwa kwetu pia tukiwa tuanzishe hizi nani mashirika ya uwekezaji kama ya Malaysia, Tabung Haji, taasisi moja pekee, lakini watu wanawekeza kidogo kidogo na wanaenda kuhiji.
Sahihi. Maoni mazuri kabisa hayo ya kiutendaji na ya kiuzoefu kama ulivyosema. Kwa kweli ni jambo ambalo tunapaswa kuliazimia na kuliwekea mikakati na kudhibiti au kuwa na nidhamu katika matumizi na kadhalika. Ndani ya miaka yako 20 utakayoishi, ukiwa umedhamiria hili jambo na umechukua moja katika asbabu hizo tano tulizozitaja, inshallah taala Mwenyezi Mungu atakujalia katika mojawapo, na hata utakapokuwa hukujaliwa, kwa kuwa nia ulikuwa nayo na juhudi ulizifanya, asbabu njia za sababu zote ulizishika, huenda ukapata ujira wako mzuri kabisa. Sasa kwa upendeleo tu, kama kuna mtu alikuwa na swali hakupata nafasi, maana tunamaliza sasa, tunafunga takriban, sijui huko wenzangu Dar es Salaam magharibi inaadhiniwa saa ngapi, lakini huku pia inakaribia.
Sheikh
Naam,
Alfani, kwetu sasa hivi na adhana, naomba mimi niage kabisa na nimalize na kushukuru sana wasikilizaji wetu.
sawa. Basi naomba tu useme ya kufungia, na mimi pia sina la kuongeza, tufunge. Kuna neno la mwisho la kufungia, Sheikh wangu?
Mimi la kwangu mimi ni moja tu kwamba tuombe sana dua kwa Allah atupe taufiki ya kwenda kuhiji.
Sahihi. Amin ya Rabb. Asante sana Sheikh Bilal kwa neno lako la mwisho la kufungia, na mimi vile vile sina la kuongezea hapo, bali tu kuwaombea taufiki wote tulioshiriki. Inshallah taala Mungu atujalie tuweze kutimiza ibada hii, kama sio mwaka huu basi mwakani, na kama sio sisi vizazi vyetu waweze kutimiza na watufanyie vile vile, na iwe ni jambo ambalo kama hatukuliriki sisi basi tunaliplant kwa vijana wetu, watoto wetu waweze kuja kufanya kwa ajili ya nafsi zao, na waje watukumbuke sisi wazee wao kwa kutufanyia jambo hili. Wama taufiki illa billah, hakuna linalowezekana isipokuwa kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo napenda kuhitimisha hapo, na inshallah taala kipindi hiki tumekirekodi na kitakapokuwa tayari kuanzia wiki ijayo tutakiweka kwenye YouTube channel ya Abrar Consult. Ni YouTube channel Abrar Consult, tutakiweka huko ili wale ambao kupata nafasi ya kujumuika nasi waweze kunufaika na haya machache ambayo Tumeweza kuyaeleza hapa. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.